Utaete kuya ngoja utheye kuya unweza.
Eh.
So ay ay ay. Wale oh, nashindwa nitaanzia wapi? Hapa ni IDCC Katangine, hapa ni katika mlima wa Bwana Mount Zion. Isaya mbele kuanzia mstari wa kwanza. Tunamshukuru Mungu. Ukiangalia mainjinia wote, kasi inaelekea vile mwaka unayoyoma nayo. Tunashukuru Bwana, maana Rehoboth Chapel imeanza kuwezekwa, na tunamshukuru Bwana. Wale ambao mmekuwa mnatuma sadaka zenu, wale ambao mmekuwa mkiuliza mradi unaendeleaje, mambo ndiyo hiyo. Habari njema ndiyo hiyo, niko juu kabisa. Wacha nikupeleke uangalie na uone. Nataka uangalie chini ya mwenyewe ndio huyo. Nyinyi endeleeni tu na kazi yenu, endeleeni na kuongea, kupiga nduru. Ay, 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 ay. Nataka uangalie matendo ya Bwana. Ni pande hii sasa imebaki, pande ile ingine imeezekwa yote, kumebaki pande hii, na tunajua hii kazi itaisha. Alianza kazi nzuri, ataenda kumaliza. Asante kwa our partners. We say thank you. Inabidi hapa nienda pole pole, unajua naenda juu ya ukuta nikitembea pole pole, kushuhudia matendo ya Bwana. Unasema ni asante. Oh, asante Bwana, asante Bwana. Oh, thank you Jesus. We thank you for your doing. Thank you Lord is over glory. Oh, teremka msichana wangu, tuendelee. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Watazamaji wangu, hapa ni IDCC Katangini. Hii ndio ile tumeishi kusema Rehoboth Chapel katika mlima wa Bwana pale Isaya 2. Mungu aliniambia Mount Zion Emmanuel Prayer Center itatoa watu ulimwenguni mzima na milima ile mingine, wakati watu wamechoka na maisha, maana itakuwa siku za mwisho mlima wa Bwana utainuliwa. Yani makabila ya watu, humanity, the river of humanity will draw to this place. Wale ambao mlikuwa mnaniambia Apostle, fungua mlima, tunataka kuja kuomba, naambia ngojeni, kumebaki kidogo tu. Endeleeni kutuma sadaka zenu. I'm a faithful and steward. I'm a faithful man of God. Angalieni, najua wengine hawangefanya hii, labda wangesema wacha tusionyeshe watu wajue tumefika wapi. Hapana, kazi nusu imemalizika na tunaaminia Mungu kwa mwisho wa ile ingine. Asante Yesu, asante Yesu, umekuwa mwaminifu kutoka Januari. Yesu ni asante Mungu wa Sayuni, asante Mungu wa Mount Zion. Oh, we thank you Jesus. Tuvumiliane, ta inabidi nipita pole pole. Hapa mahali niko ni juu sana. Hebu onyesha kutoka kwa ukuta chini ni juu sana. Hapa ninapitia ni juu ya ukuta. Oh, we thank you Lord. Maofisi ndio hii mnaona. Balcony ya pili ndio inakorogewa. Hebu angalia, angalia hapa, onyesha hapa. Ndio hii inapita pole pole. Pole pole. Mambo ni pole pole. Kuwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu atakusababisha uwe mwaminifu kwa mambo makubwa. Hapa nimesimama sasa, ni orofa ya ni floor ya kwanza, maana balcony kuna pale ground tulikorogea. Hapa sasa ni shata imewekwa ukorogewe, kujengwe tena, kukorogewe na kukorogewe tena. Alafu Yesu ni Bwana. Ndio yote nataka mwangalie. We are humbled before God. We thank you Jesus. Wale ambao waonyeshe, ndio hiyo. Pita tu, ukipita pande ile. Pita tu kuonyesha fence, ukionyesha nyumba, pita hivyo. Uangalie sasa kamera pande hii.
Hivyo hivyo. Simama pande hiyo. Asante. Kwa hivyo our partners, our followers, our subscribers, and everybody who is viewing, following keenly on what God told me concerning this vision. I say, God bless you. I'm pressing on. We must get it right in the name of Jesus. Wacha tuzunguke pande ingine. Haleluya. Tunakushukuru Bwana. Ni asante Yesu. Waonyesha ukuta kutoka chini. Hapo niko ni mahali mrefu kiasi, na huko ni kule injili ya mashambani ndani, lakini hapa ni NDCC Katangini. Hii ndio chapel ya kwanza, Rehoboth Chapel ndio ya kwanza hapa Mount Zion. Najua zingine zinakuja kujengwa, hostels zitajengwa pande ile. Mungu alitusaidia tumepata uwanja, na najua kwa neema yake utaenda kuongezea pia. Kwa hivyo wale ambao mnatoa sadaka zenu, we say God bless you. We bless your lives. Sasa songa kule, songa kule hivi, kule hivi, ili waone pande hii imeezekwa. Haleluya. We mtu fulani achukue hii, chukua hii kitu mwekee pale hivi, asimamie juu yake. Fundi, chukua ile kitu mwekee yule mchana pale, asimame juu. Uende pale mbele hivi kidogo. Asante fundi, asante. Wale mnaniangalia, angalieni matendo ya Bwana. Rehoboth Chapel imeezekwa pande moja kabisa, ndio hiyo imeisha. Pande moja imeezekwa pale, mrudishe nyuma pale hivi, maana sasa siwezi pita hapo. Hapa ni kuruka tu pole pole. Niliwaambia ukuta ni mrefu kweli kweli. Oh, we thank you Jesus. Kanyanga hapo juu. Hapa inabidi nijishikilie kidogo. Tunasema ni asante kwa Bwana. And to Jesus and to God is all the glory. Wale mmehusika nyote, Mungu na awabariki. Bishop, we say thank you, Bishop Nancy. Our able mom, we say thank you. INBCC as a ministry, tunaenda mbali. Kumbuka yale mambo Mungu alisema, vile Musa alifichwa kwa miezi 3 na hakingeweza kufichwa tena. Wakati ulifika akawekwa public. So mom, Bishop Nancy, this is the time the minister of INBCC to shine Bosekalaboya in the name of Jesus. Now wale our partners in the diaspora, here in Kenya, in Africa, all over, wale kwa njia moja ama nyingine wamehusika, tunawabariki, tunabariki maisha yenu. Na vile hii nyumba imeanza kufunikwa, Mungu afunike maisha yenu, Mungu afunike aibu